Kabla ya kila kitu, ambaye anataka kuhiji akisha kuwa ameshajitaharisha, ameshakoga, ameshaingia katika usafi, anaanza sasa kujitayarisha kuingia katika ibada ya haji. Lazima akumbuke kwamba mbele yake kuna nguzo tano za hija. Huwezi ukahiji mpaka uzitekeleze nguzo hizi. Nguzo ya kwanza ni nia, nguzo ya pili ni tawaf, nguzo ya tatu ni sa'i, nguzo ya nne ni wuquf bi Arafa, nguzo ya tano ni halq, yani kunyoa. Tayari haji umeshakuwa na idea kwamba mbele yako kuna nguzo, na nguzo maana yake hakuna njia ya kukamilika jengo lako mpaka ziwepo. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba kuna nguzo tano za hija, ujue pia kuna wajibatul haji. Wajibatul haji nazo ni tano pia, yani mambo ya wajibu. Alafu nitakueleza baada ya muda mchache nini tofauti kati ya hija au kati ya nguzo na wajibu. Wajibatul haji nazo ni tano, zifahamu vizuri. Al-ihramu min al-miqat, kutia nia katika boda maalum au vituo maalum, hiyo ni wajibu wa kwanza, al-ihramu min al-miqat. Kisha wajibu wa pili, almabitu bi Muzdalifa, kwenda kulala pahala panapoitwa Muzdalifa. Wajibu wa tatu, almabitu bi Mina layali au lailatay tashriq, kulala Mina. Wajibu wa nne, ramyul jamarat, kupiga jamarat, vile viguzo au mashetani kama tunavyoita katika uslubu wa watu kufahamu. Ya tano katika wajibati alhajj, tawaful wida, tawafu ya kuaga. Ma huwa alfarqu baina arrukni walwajib? Nini tofauti yake? Arruknu mahiyatu alhajj la taktamilu illa bih wala yujbaru bidamin man taraka arrukn. Nguzo maana yake hija yako haikamiliki bila ya hizo nguzo, na hakuna damu, yani hakuna kafara wala fidia itakayokufidia kama umeacha nguzo. Umeacha nguzo, inabidi hija yako imefanyaje? Imeharibika, imevunjika. Lakini ukiacha wajibu katika hizi wajibati alhajj, nguzo yako ni sahihi, lakini yujbaru bidam, kuna penalty, kuna fidia au kuna kafara. Anayeacha wajib katika wajibati alhajj, mfano tumesema katika wajibu wa haji ni kuhirimia katika kituo, na kuna miqat zamani na miqat makani. Tunachokizungumzia miqat makani. Mfano ukitoka zako Madina unapita mahala panaitwa Dhul Hulaifa, unatakiwa nia yako uhirimie ukiwa katika kituo kile. Ukipita bila kufanya hivyo, ina maana ukanuia tu hija pahala popote pengine au sio pale, yani baada ya pale labda umekwisha kupapita, inabidi wewe utoe nini? Mbuzi. Kama utashindwa kufanya hivyo, utafunga siku 3 ukiwa hija na siku 7 ukirudi nyumbani. Hii ndio penalty ya kufanyaje? Kuacha wajib min wajibati alhajj. Lakini nguzo ukiacha, uilete nguzo kama ni ya kuletwa. Kuna nguzo nyingine zitakupita kwa kulala labda au kwa tatizo lolote, kama kusimama Arafa, huwezi tena kuileta. Hawezi mtu akakwambia bwana, jana hukuwepo Arafa, kwa hiyo subiri tukupeleka leo mwezi 10 au 11 tukakupeleke katika viwanja vya Arafa. Imekwisha kupita, hakuna tena Arafa, ni ile mwezi 9. Kwa hiyo atakwambia tu bwana, hija yako wewe mwakani urudi tena ufanyeje? Uhiji upya. Lakini wajibati alhajj kad yujbaru bidam, unachinja mbuzi au ukikosa utafunga siku 3 ukiwa hija na siku 10 ukirudi. Hiyo ni tofauti kati ya nguzo na wajibu.